Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja siku ya jana ambapo walipokuwa wameenda kwenye event kubwa ya uzinduzi wa filamu ya kwake mwanadada Irene Uwoya. Mambo yalikuwa ni pambe kweli kweli. Masuperstar hawa Elizabeth Michael akiwa amependeza, lakini Kajala pia alikuwa amependeza kweli kweli. Na Kajala aliweza kuposti video moja kwenye page yake ya Instagram, ambayo video hiyo Juma Lokole amekuja kuichukua na kuja kumsifia kweli kweli kwamba huyu ni mwanamke na nusu, yuko very very sexy, mwanamke ambaye Konde Boy alilia kwa mwaka mzima akitunga nyimbo kama unamjua, akapata nafasi hiyo lakini akaichezea nafasi. Wanakuambia kwamba a golden chance never come twice. Kwa hiyo sasa yeye alichezea nafasi ile ya dhahabu kabisa, na sasa hivi analialia zaidi ya kuandika tu asibu ni mara siku ya 21 nilikuwa sija sexy na mwanamke yeyote. Kwa hiyo anataka ifike siku 30 ndo afungue ukurasa wa mahusiano mapya au kuanza kujagamua wanawake. Sasa hivi ni kazi kazi na hana muda na mwanamke. Sasa Juma Lokole ngoja post video ya Kajala Masanja, mtuangalie kwanza hapo, afu tuone pia alichokiandika nini na walimwengu wasema nini kwenye comments baada ya kuwa amepost Juma hiyo video. Tutakwenda kuangalia huyu hapa anasema kwamba Juma akasema kwamba superstar Kajala Frida sex mami. Anasema kwamba aliyemdanganya Kajala kuwa akivaa nusu uchi ndio anapendeza, ana kiti chake motoni. Wasema Kajala kavulunda, mimi sijamuelewa mavazi yake, bora hao wengine, yani yeye hata hajapendeza kabisa. Wasema katoka kivyake, mimi naona simple and smart. Wasema kwamba sio kavulunda, sema wewe tu na ushamba wako ndio hujui fashion. Ukivaa t-shirt na jeans ndio umemaliza, vitu vingine muwe mnakaa kimya, mnatia aibu sana. Wasema wewe naye mjuaji sana, ukavaa uchi ndio imeona. Wanasema kwamba kamera zikimsogelea tu usoni zinamharibu kila kitu. Wanasema kwamba nasemaje, this lady is harness is so beautiful. Yuko sexy, ni sex lady tena wa ukweli. Wanasema kwamba ila jamani, kuna sex lady na sex mama, mbona hamjazingatia vya wazungu? Maji ya jioni kabisa haya, tena kupashwa naye aitwe sex lady, nachoka mimi. Bibi huyo kashazeeka, Juma Lokole usimwite sexy. Wasema classmate wangu huyu mimi nimesoma naye mwaka 1990, nimesoma na huyu. Wewe acha upuzi, eti sexy, labda soksi. Ana usexy gani huyu mwanamke? Wasema ni du, hii piano linachezeka enzi na enzi na enzi. Wasema nasemaje Juma, sema huyu ni bibi bana, hakuna cha sexy wala nini, hana usexy wowote huyu. Sasa mimi nampendaga, sijui kwa nini tunampenda mwanamke. Naona umeposti shoga yako. Wasema kwamba jamani, mimi ni mzuri kama unabisha, pita kwenye akaunti yangu. Sawa, ongela. Sasa kwamba nakusubiri generator lipo huku kwa undugu yake. Juma Kajala Frida nakupenda sana mpaka nakupenda kupenda pia. Chuma hicho jamani hapo, ila friji lake halina baridi. Yaani yeye ni maji mara moja kama maharage ya Mbeya. Unasema kwamba chuma hicho jamani, big no kwenye mavazi, kazingua sana kwenye masuala ya mavazi, amezingua mno, ila ni mzuri kweli. Wanasema kwamba to handle this one inahitaji moyo. Umri wetu tumekosa wazee wa maana. Wazee wenyewe wanataka kuwa kina Kajala. Kwa sababu jamani, penda sana wewe mama angu, hauna baya, ila walimwengu achana nao, wanakuongea sana, wanakutukana, kudhalilisha, wewe usiwe na shida. Wasema no surgery but sound sexy. Mwanamke huyu hana surgery yoyote, lakini anaonekana ni mrembo kwelikweli. Wasukuma wote tuseme oye. Sasa hilo bango kubwa hivyo ndio nini kama unaenda kuiba kwenye unaenda kwenye shughuli na begi kubwa kiasi hicho, we mama ujielewe wewe. Wasa kwamba jamani, Juma Lokole huyu ndo mwanamke na nusu, au unasemaje Juma kama Juma? Juma kama Juma. Juma anakuambia mwanamke yuko very very sexy, mwanamke yuko vizuri, amenyoka, yuko safi kabisa, yuko sawia. Kwa kwamba na mimi nakuja kuwa nikikuwa mkubwa napenda nije kuwa kama Kajala Masanja. Kajala, mimi nakupenda sana mwanamke.
Wasoma Kajala mimi anashangaga wanamchukiaga, sijui wanamchukiaga nini kwanza. Kwanza ni mwanamke ambaye anajiheshimu, sema tu ni vile tu one mistake one goal yaliyotokea si ndwele tugange yajayo. Wasa kama Paula naye pia atakuja kupita humo humo kama mamake mzazi. Haijalishi ni lini, lakini lazima iwe hivyo. Wasa kwamba nachompendea Paula ni mtoto natural, yani sio mtu mwenye mambo makubwa makubwa kama wengine, mambo ya makeup, lakini Paula mtoto natural tena na muonekano wake safi. Wasema dada Paula na mamake wote wanafanana kiakili, wako vizuri sana. Wasa kwamba kwa kweli umetulia sana Kajala Masanja, ametulia hadi ametulia tena. Kajala ni wa kwangu mimi peke yangu, anamshabikia mimi peke yangu. Kwamba Kajala ni wa kwake peke yake, anamshabikia yeye peke yake peke yake. Wasema kwamba no matter what watasema nini, no matter what watasema nini, ila wewe Kajala ni mwanamke na nusu, upo very very sexy, uko vizuri. Wasema kwamba yote kayataka nani, mama anatoka na mtoto mdogo na binti yake pia anatoka na mtoto mdogo, akili zao zote ni moja. Na we wasema kwamba sio vizuri, lakini kuambia wenzio hivyo, wanaposema hivyo manake wewe pia ujue na watoto unakuja uzae baadaye, watakuja kuwa na tabia ambazo hata mwenyewe hutokuja kuziamini kama ni watoto wako wanafanya hivyo. Wasema let haters keep hating while taking notes. Endelea tu wakuchukie, lakini naamini kuna watu wanajifunza mengi kupitia wewe. Wewe ni mfano wa kuigwa, hata kama ni mbaya, ila ni mfano wa kuigwa. Endelea kupambana mamangu Kajala Masanja. Wasema kwamba being kutojielewa ndo hii sasa. Udada mmoja ambaye asijielewa hata kidogo, yani yupo yupo tu ili mradi siku zinaenda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui maoni gani, weka comment yako hapo chini. Sababu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tokeaza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kabisa na video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo kuna comment on notification kila upostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once with me, once God bless on this. Endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.